In Jesus' name. Let's pray. Our Father and our God, we are sitting down at your table. And Lord, we want to be fed by you. Feed us with eternal food. Our fathers ate manna and died in the wilderness. But you have said your word is life and it is spirit. As we partake it, O God, let the life in this word, let the spirit in this word come upon us, even through your servant. We thank you. We bless your name. Use him, not out of experience, but out of the Holy Spirit guiding him. In Jesus' name we pray and believe. Once again, let I receive him in Jesus' name.
Amen. I want us to talk about a term here that I have joined together.
Nataka tukaongee kuhusu jambo ambalo limetushikanisha.
I want to look at a heading,
Tuangalie kichwa kuhusu
GRAVICOFA. It's a term there that I have joined together to form a word, GRAVICOFA.
Ni maneno ambayo imeshikanishwa kuleta jina GRAVICOFA.
Praise the name of the living God.
Amen.
We shall see the meaning as we proceed.
Tutaona maana yake tunapoendelea.
Christianity is a journey,
Na Ukristo ni safari,
and there is no one who goes to a journey
na hakuna aendaye safarini
without a direction.
bila mwelekeo.
You must know where you are going
Unajua mahali ambapo unaelekea
and also where you are coming from.
na mahali ambapo umetoka.
That forms a journey.
Na hiyo ndio tunaita safari.
And in Christianity is like a journey.
Na Ukristo ni kama hiyo safari.
I want to start with my first point,
Nataka nianze na hoja yangu ya kwanza.
where as Christian, and we are moving this journey,
Kama Mkristo, na tukienda katika hii safari,
we are supposed to look back with gratitude.
ni vizuri tuangalie nyuma na shukrani.
Praise the name of the living God.
Amen.
There are many things that God has done unto us,
Kuna mambo mengi sana Mungu ametutendea,
but many are the time that we tend to forget.
lakini wakati mwingi tunasahau.
We complain,
Na wakati mwingine tunanungunika, na wakati mwingine hatushukuru.
we murmur, We murmur.
Tunalalamika.
Praise the name of the Lord.
Amen.
But it is good to look back with gratitude.
Na ni vizuri sana kuangalia nyuma kwa shukurani.
It's good to be grateful for what God has done unto your life.
Ni vizuri kushukuru kwa yale Mungu amekufanyia katika maisha yako.
God has removed you from down.
Mungu amekutoa chini,
He has brought you to a level that is the midway,
akakuinua kiwango cha wastani, na anakupeleka mbali.
and He has taken you far. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
It's good to reflect
Ni vizuri kuangalia
what God has done unto your life.
yale Mungu amekutendea katika maisha yako.
It's good to look back where God removed you from
Na ni vizuri kuangazia pia mahali Mungu amekutoa kama hujalalamika.
before you complain. Gratitude has blessing.
Shukrani iko na baraka zake.
It's a fuel to a locomotion.
Ni kichocheo cha kukupeleka mbele.
Bwana Yesu asifiwe. Let's look at our Bible in 1 Samuel 17.
Tukaangalie Biblia zetu katika Samueli wa kwanza sura ya 17
33 and 37.
kuanzia mstari wa 33 hadi 37.
1 Samuel
Kitabu cha kwanza cha Samueli 17
17 from 33 to 37.
kuanzia mstari wa 33 hadi 37.
And Saul said to David, "You are not able to go against this Philistine, to fight with him, for you are but a youth, and he has been a man of war from his youth."
Na
But David said to Saul, "Your servant used to keep sheep for his father, and when there came a lion or a bear and took a lamb from the flock, I went after him and struck him and delivered it out of his mouth. And if he arose against me, I caught him by his beard and struck him and killed him. Your servant has struck down both lion and bear, and this uncircumcised Philistine shall be like one of them, for he has defiled the armies of the living God. And that 7, and David said, the Lord who delivered me from the power of the lion and from the power of the bear will deliver me from the hand of this Philistine. And Saul said to David, go, and the Lord be with you.
Amen.
Amen. If God helped David that time,
Kama Mungu alisaidia Daudi wakati ule,
when he was discouraged
wakati ambapo alikuwa amezimia
about his success,
kuhusu kuendelea mbele kwake,
and many people were discouraging him,
na watu wengi sana walikuwa wanamvunja moyo,
including the King Saul,
vile vile pia mfalme na ndugu zake
his brothers, Akina Eliabs,
Eliabu
they wanted to pull his spirit down.
walikuwa wanamvuta nyuma.
But who is David?
Lakini Daudi ni nani?
He took back with gratitude what God helped him before.
Yeye aliangalia nyuma vile Mungu alivyomsaidia akiwa na shukurani.
He remembered the way he was wrestling with lions and bear.
Akakumbuka vile alivyopigana na dubu na simba.
He remembered the help God granted to him that time.
Akakumbuka ile nguvu Mungu alipatia wakati ambapo alikuwa anapigana na hizo.
And that became his driving force
Na hiyo ikawa msukumo wake
toward the mountain that was before him.
kuhusu ile mlima ambayo ilikuwa mbele yake.
That is why we are saying gratitude is a key to success.
Na ndiposa tukasema ya kwamba shukurani ni funguo ya kufanikiwa
It's a power to testimony.
na ni nguvu ya ushuhuda.
And that is the one which is supposed to drive us ahead, even if there is a mountain before us.
Na hiyo iwe kichochezi wakati ambapo kuna mlima mbele yetu.
Challenges will come.
Changamoto zitakuja na milima itatokea.
Mountain will come. But remember what God did to you before.
Lakini kumbuka Mungu aliyokutendea mbeleni,
And that will be a force to drive you ahead.
na itakuwa nguvu ya kukusukuma kwenda mbele,
That one will remove the discouragement you may be having.
na itaondoa kuvunjika moyo kote ambao ulivunjika moyo.
It will give you hope where there is no hope.
Itakupatia tumaini ambapo hakukuwa na tumaini,
It's going to encourage you to forge ahead.
na kukupatia changamoto ya kwenda mbele.
But many other time that we complain,
Lakini wakati mwingi tunalalamika
we see as if God has left us alone.
na tunaona kana kwamba kama Mungu ametuacha,
We see as if we have not reached where we want to go.
na tunaona ya kwamba hatujafika mahali ambapo tulifaa twende.
But the little thing that God has done into your life,
Lakini mambo kidogo kidogo Mungu ambaye amekufanyia, uwe na shukrani.
be grateful. Be grateful to Him.
Ushukuru kwa sababu ya hiyo,
Because that one is going to attract more,
kwa maana hiyo itavuta mambo mengi
and you are going to be able to continue.
na utaweza kuendelea mbele.
So it's always good to look back with gratitude.
Kwa hivyo ni vizuri kuangalia nyuma na shukurani.
There are so many things about your history, about your life.
Kuna mambo mengi kuhusu historia yako.
For sure, some of us have been brought from far.
Wengi wetu tumetolewa mbali sana,
But have a heart of gratitude in you.
lakini ni vizuri uwe na moyo wa shukurani.
Have a heart of gratitude in you.
Uwe na moyo wa shukurani.
If you look at Joshua 4,
Ukiangalia Yoshua sura ya 4 kuanzia mstari wa kwanza hadi 8,
verse 1 up to 8, it is putting more emphasis.
na inasisitiza
Joshua 4, 1 to 8.
Yoshua sura ya 4 kuanzia mstari wa kwanza hadi 4.
When all the nation had finished passing over the Jordan,
Wakati mkutano wote ulipokuwa umevuka Yordani, Bwana akamwambia Yoshua,
the Lord said to Joshua, take 12 men from the people,
ukachukue wazee 12
from each tribe a man,
katika kabila ya mtu mmoja,
and command them, saying,
na uwaambie hivi,
take 12 stones from here out of the midst of the Jordan,
mkatwae mawe 12 katika mto Yordani,
from the very place where the priest's feet stood firmly,
mahali ambapo makuhani walisimama,
and bring them over with you and lay them down in the place where you lodge tonight.
na ukaiweka ikiwa chungu mahali pamoja, mahali ambapo mlikaa usiku.
Then Joshua called the 12 men from the people
Na Yoshua akawaita wazee wale 12
who he had appointed, a man from each tribe.
ambao walikuwa wamechagua katika kabila 12 ya Israeli.
And Joshua said to them,
Na Yoshua akawaambia,
pass on before the ark of the Lord,
mkapite mbele ya sanduku la Bwana Mungu wenu
your God, into the midst of the Jordan, and take up each of you a stone upon his shoulder,
katikati ya Yordani, na kila mmoja wenu mzee akachukue jiwe juu ya Mabega yake,
according to the number of the tribes of the people of Israel.
kama vile makabila ya Israeli yalivyo,
That this may be a sign among you.
ili iwe ishara miongoni mwenu,
When your children ask in the time to come,
ili wana wenu wakati ujao watakapowauliza
what do this stone mean to you?
mawe haya yanamaanisha nini,
Then you shall tell them that the waters of Jordan were cut off before the ark of the covenant of the Lord.
mtawaambia kwamba maji ya Yordani yalikatwa yakasimama kama mlima
When it passed over the Jordan,
wakati ambapo tulikuwa tunavuka.
the waters of Jordan were cut off.
Maji ya Yordani yalisimamishwa.
So these stones shall be to the people of Israel a memorial forever.
Kwa hivyo mawe haya yatakuwa ukumbusho kwa wana Israeli milele na milele.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Joshua is advised to take memorial stone.
Yoshua anashauriwa achukue mawe.
Memorial stones of the good things that God has done unto the Israelites.
Mawe ya ukumbusho ya mambo mazuri Mungu aliwatendea wana wa Israeli.
12 stones, each representing the tribe of Israel.
Mawe 12. Kila mmoja inawakilisha kabila ya Israeli.
And what is the purpose of this stone?
Na kusudi lake ni nini?
It's just to bring a memorial.
Ni kuleta ukumbusho.
It's just to bring a memorial to the children of Israel, the doings of the Lord.
Kuleta ukumbusho ya matendo yake Mungu.
Even you in your life, there are several stones that you can pick.
Nawe katika maisha yako kuna mawe ambayo unaweza kusanya.
They can be memorial to what God has done unto your life.
Mawe ya ukumbusho ya mambo Mungu amekutendea.
For sure, God has done so many things unto our lives.
Kwa kweli Mungu ametutendea mambo mengi katika maisha yetu, kama binafsi, ama kama kanisa, ama kama taifa.
As individuals, even as church, even as nation, there are so many memorial things that we can put forward and say, this is God. It is not our effort.
Kuna ukumbusho tunaweza leta mbele tuseme ya kwamba huu ni Mungu ametutendea, lakini sio sisi.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
It is good to be grateful.
Ni vizuri kuwa na moyo wa shukurani.
It's good to have the thanksgiving in your spirit.
Ni vizuri roho yako iwe na moyo wa shukurani.
It's good to remember where God has removed you.
Ni vizuri kujua Mungu mahali ambapo amekutoa.
It's good to have a memorial thing in your life.
Kuwa na ukumbusho kila wakati.
But you be saying, this is not my effort.
Na uwe unasema ya kwamba hii si juhudi zangu, huyu ni Mungu.
This is God. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
And each and every one of us, if we reflect our life, for sure we have memorial stones.
Na kila mmoja wetu tukiangazia nyuma, tuna ukumbusho na tuko nayo mawe ya ukumbusho.
We have memorial stones of what God has done into our life.
Tuko na mawe ya ukumbusho ya mambo Mungu ametutendea.
It can be protection.
Inaweza kuwa ni ulinzi,
It can be provision.
ama kupewa,
It can be a breakthrough.
ama upenyo,
It can be an answered prayer that you have been presenting to God.
ama jawabu ya ombi ambalo ulipeleka kwa Bwana.
You have a memorial thing that you can put before God,
Uko na ukumbusho unaweza simamisha mbele yake Bwana.
where you are saying, for surely this is not my effort.
Na hapa unasema ya kwamba si juhudi zangu,
This is not my effort.
hii si juhudi zangu.
But many other time we tend to forget.
Lakini wakati mwingi tunasahau.
I want to urge you this morning, have a memorial stone in your life.
Nataka niwaambie hivi, uwe na ukumbusho katika maisha yako.
Gratitude has power to increase.
Kuwa na shukurani inaongeza.
If you look at the Psalms 28, verse number 5.
Zaburi 28 kuanzia mstari wa 5.
If you look at Psalms 28, verse 5.
Zaburi 28 kuanzia mstari wa 5.
Because they do not regard the works of the Lord or the works of his hands, he will tear them down and build them up no more.
Maana hawazifahamu kazi za Bwana, wala matendo ya mikono yake, atawavunja wala hatawajenga.
This is not our portion.
Hiyo sio sehemu yetu.
This is not our portion, church.
Hiyo sio sehemu yetu kama kanisa.
Because we shall remember what God has done,
Kwa maana sisi tunakumbuka matendo ya Bwana
and he's going to raise us more and more.
na tutaendelea kutuinua zaidi na zaidi.
We shall not ignore the little things that God has done.
Hatutapuuza mambo madogo Mungu ametutendea.
God will continue to build us.
Kwa maana Mungu atatujenga na kutuongezea.
He's going to increase us more. But we must have the spirit of gratitude.
Lakini ni vizuri tuwe na moyo wa shukurani
We have to have memorials of what God has done.
na tuwe na ukumbusho yale mambo Mungu ametutendea.
Gratitude also multiplies.
Na pia kuwa na shukurani inazidisha.
We see John 6:1,
Tunaona Yohana 6:1
where Jesus did a miracle.
mahali Yesu Kristo anafanya miujiza.
From 5 loaves and 2 fish.
Alikuwa na mikate 5 na samaki wawili.
Andrew and Philip could not believe it.
Andrea na Filipo hawakungeamini.
But after Jesus giving thanks unto God,
Lakini baada ya Yesu kushukuru,
many were fed out of this.
watu wengi wakalishwa.
So gratitude will multiply, will increase.
Kwa hivyo shukurani itazidisha.
It is my prayer this morning that as we continue as family of Deliverance Church Theta,
Na ni ombi langu asubuhi ya leo ya kwamba tutaendelea kama jamii ya kanisa la Ukombozi la Theta,
we shall not ridicule the small thing God has done.
hatutapuuza mambo madogo Mungu ametutendea.
We should not despise what God has done unto our lives.
Hayo hatutapuuza hata kidogo.
We shall trust God for more and more.
Tutaamini Mungu kwa zaidi na zaidi.
God has given each and every one of us something.
Mungu amepatia kila mmoja wetu kitu,
Let's be grateful for what he has done to us.
na tuwe na shukurani kwa kila kitu Mungu ametutendea.
He is our Jehovah Jireh.
Yeye ni Yehova Yire.
In Psalm 37:4, we are told,
Na katika Zaburi 34
we delight in this God,
ya kwamba tufurahie Mungu huyu
and every desire of our hearts shall be fulfilled.
na haja zetu za mioyo yetu ya kwamba itatimizwa.
My second point is we are supposed to look forward with vision.
Na hoja yangu ya pili ni ya kwamba tuangalie tukiwa na maono.
As Christians, we are supposed to operate by vision,
Kama Wakristo inafaa tufanye kazi na maono, si vile tunavyoona.
not by sight. Vision looks beyond what we have
Maono inatazama mbele ya ile kitu ambacho tuko nacho
and also what we could have.
na ile ambayo tungekuwa nayo.
Look not what is, but what could be.
Usiangalie ile ambayo iko, lakini uangalie ile itakuweko na ile ambayo inaweza kuweko.
What can be. If we have that spirit of looking forward with vision,
Ukiwa na huo moyo wa kutazama na maono
looking at not the current situation,
bila kuangalia hali vile zilivyo,
but what it's supposed to be,
na ukiangalia yale mambo yatakuweko,
then we shall have progress.
utakuwa ukiendelea mbele.
We shall walk out of many challenges.
Tutatoka katika changamoto mingi na tutashinda mengi,
We shall overcome a lot because you shall be looking forward to what it is supposed to be, but not what it is now.
kwa maana tutaangazia mbele kwa yale mambo ambayo yatatendeka, sio yale mambo yako wakati huu.
That is vision.
Hiyo ni maono.
Let's be people who operate by vision,
Tuwe watu ambao wanafanya kazi kupitia maono, lakini si kwa kuona.
not by sight. God has a lot in his store for us.
Mungu ako na mambo mengi sana katika ghala yake.
If we remember when he was creating the world,
Tukiangalia wakati Mungu aliumba dunia,
God said, there be light, there be light.
Mungu akasema iwe nuru.
He had a vision of this world.
Alikuwa na maono kwa dunia hii.
Vision is capacity to embrace what God has for us.
Maono ni uwezo wa kuangalia yale mambo Mungu ako nayo kwetu
We have to embrace what God has for us.
na kukumbatia mambo hayo.
That capacity of embracing what God has for us,
Uwezo wa kukumbatia mambo ambayo Mungu ako nayo kwetu,
that is the vision that we are supposed to have.
hiyo ndio maono ambayo tunafaa kuwa nayo,
It should be our driving force.
iwe msukumo wetu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
In Genesis 13,
Mwanzo sura ya 13,
Abraham was told by God
Ibrahimu akaambiwa na Mungu
to lift up his eyes
akainue macho yake juu,
and look from where he was.
akaangalie mahali ambapo alikuwa.
It is time to look from where we are
Ni wakati ambapo sisi na sisi tuangalie
and desire what we want,
na tuwe na tamanio ya mambo ambayo tungetaka katika maisha yetu, kwa maana tunatumikia Mungu mkuu.
because we serve a mighty God. What you hold and what you behold is different.
Ile kitu ambayo umeshika na ile ambayo unaona ni tofauti.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
What you hold and what you behold are different.
Kile ambacho umeshika na kile ambacho unaona ni tofauti.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
We remember in Jeremiah 1,
Tunakumbuka katika Yeremia 1 mstari wa 11,
11 to 12. Jeremiah is being asked by God
Yeremia anaulizwa na Mungu, unaona nini?
what he has seen. And he responded very well.
Na yeye akajibu vizuri sana.
And the word of the Lord came to me saying,
Na neno la Bwana likaja likasema,
verse 11, Jeremiah, what do you see?
unaona nini?
And I said, I see an almond branch.
Nikasema, naona ufito wa mlozi.
Then the Lord said to me, you have seen well, for I am watching over my word to perform it.
Ndipo Bwana akaniambia, umeona vema, kwa maana naangalia neno langu nilitimize.
I want to encourage you this morning, my brother, my sister.
Nataka kuwatia moyo ndugu zangu na dada zangu, ile maono ambayo uko nayo
The vision you have, God is watching over it to perform it.
Mungu anaiangalia ili aitimize.
Whatever you see, whatever level you want to go,
Kile kitu ambacho unaona, ile kiwango ambacho unataka kwenda,
God is watching over it to perform it.
Mungu anaangalia ili aitimize.
Our God does not lie.
Mungu yeye hajaribu.
He asked Jeremiah, what do you see?
Anauliza Yeremia, unaona nini?
And the response was, I'm watching over of my words to perform it.
Na Mungu akamjibu ya kwamba natazama neno langu niitimize.
You may be a youth in this church.
We labda ni kijana hapa kanisani
There is that vision that you see.
na uko na maono ambayo unaona.
I want to encourage you this morning, tell you, God is watching over it to perform it.
Nikutie moyo nikwambie hivi, Mungu anaangalia neno lake alitimize.
You may be a pillar, an Abigail, a family.
Wewe labda ni nguzo, ama we ni mama, na wewe ni mmoja wa familia.
Whatever you see as a vision, God is watching over it to perform it.
Kile ambacho unaona kama maono, Mungu anaitazama ili aitimize.
Our God is going to perform it.
Mungu ataitimiza.
Our God is going to perform it.
Na Mungu wetu atatimiza.
Whatever you see, God is going to perform it.
Kile ambacho unaona Mungu atatimiza.
Whatever you desire, God is going to perform it.
Hiyo ambayo uko na shauku nayo Mungu atatimiza.
Whatever is in your mind, God is going to perform it.
Kile ambacho kiko katika mawazo yako Mungu atatimiza.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
We must see what God intends to do in our life.
Ni vizuri tuone Mungu yale ambayo anataka kufanya katika maisha yetu,
We must align our vision
na tuambatane na Mungu vizuri na maono yetu.
with God's intention.
Tuambatane na maono ya Mungu na kusudi ya Mungu.
We must align our vision with God's intention.
Ni vizuri tuweke maono yetu iambatane na maono na kusudi la Mungu.
My point number 3,
Na hoja yangu namba ya 3,
and where I want to put more emphasis,
na mahali ambapo tunataka kusisitiza,
is that you are supposed to look around
ni vizuri tuangalie katika eneo,
with compassion.
tuangalie kwa moyo wa huruma.
Compassion is a word of action.
Neno hii huruma ni jambo,
Action.
ni tendo
Heartfelt.
ambayo inatoka katika moyo,
Care for one another.
kushughulikia watu wengine
With both intent and action of kindness.
ukiwa na kusudi na nia na matendo.
Romans 13:10.
Warumi 13 mstari wa 10,
The Bible says that love does not harm, love is not a harm to a neighbor.
ya kwamba upendo hamtendei mabaya jirani.
Love does no wrong to a neighbor.
Ukiwa na upendo hauwezi ukatendea jirani yako mabaya.
Therefore, love is the fulfilling of the law.
Kwa hivyo upendo ni kutimiza sheria.
If we are not compassionate among ourselves,
Kama sisi wenyewe hatuhurumiani,
we will not please our God.
hatutampendeza Mungu wetu.
If you want to please God,
Kama unataka kupendeza Mungu,
let's have the spirit of compassion within us.
tuwe na hiyo roho ya moyo wa huruma, tukitendeana mema.
Doing good to one another. And I know the Deliverance Church Theta,
Najua kanisa la Ukombozi la Theta
this is an area we please God with.
hapa ni mahali ambapo tunaweza furahisha Mungu,
Because we love one another.
kwa maana tunapendana,
We are compassionate to one another.
si tunahurumiana.
When one is crying, we are there with her or him.
Mmoja akilia tuko pamoja na yeye,
And this is what God is looking for.
na Mungu anatazama mambo kama hayo.
Compassion exemplifies the character of a God.
Na huruma inadhihirisha tabia zake Mungu.
Praise the Lord.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wangapi tuko pamoja? Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen. It's good to know that we are sitting in the same boat.
Ni vizuri kujua ya kwamba tuko pamoja.
So I'm saying compassion exemplifies the character of God
Nasema hivi ya kwamba huruma inadhihirisha tabia zake Mungu.
in who he is and how he responds to his children.
Yeye ni nani na vile anavyoitikia wana wake.
We are his children.
Sisi ni wana wake.
Is he compassionate to us?
Je, yeye anatuhurumia kama wana wake?
When we call upon his name, is he compassionate to us?
Wakati ambapo tunaita jina lake, yeye anatuhurumia?
Then we are supposed to do the same to our neighbors.
Vile vile na sisi tunafaa tufanye hivyo kwa majirani zetu.
We must show this love to our brother, to our sisters.
Tuonyeshe upendo wetu kwa jirani yetu, ndugu na dada,
We must show generosity
na vile tuwe wakarimu kwa mwingine na mwingine kama vile Mungu anavyotutendea.
to one another as God does to us. James 1:27.
Yakobo 1 mstari wa 7.
James 1:27.
Waraka wa Yakobo sura ya kwanza.
The Bible is telling us the religion that is pure and undefiled before God and the Father is this: to visit orphans and widows in their affliction and to keep oneself unstained from the world. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So compassion This is what God is looking at from us.
Kwa hivyo huruma, Mungu anaangalia huruma katika mioyo yetu,
Because he is also compassionate to us.
kwa sababu yeye pia ni mwenye huruma kwetu.
He provides to us.
Yeye anatupatia, anatuongoza, anatulinda
He guides us. He protects us based on his love.
katika upendo wake.
This is what we must show to one another.
Na sisi tuonyeshane vile vile miongoni mwetu
The power of fellowship.
nguvu za ushirika,
The power of fellowship among one another.
nguvu za ushirika miongoni mwetu.
When you extend love,
Wakati ambapo unaonyeshana upendo
when you extend kindness
na fadhili
to a neighbor, to a stranger, or to a brother or to a sister
kwa jirani ama mgeni ama mtu yeyote,
who is oppressed or who is in need,
mtu ambaye ana haja na amenyanyaswa,
this is the meaning of compassion.
hiyo ndiyo maana ya huruma.
It's a fuel
Hiyo ni kichocheo
of doing things in a different way
ya kufanya mambo kwa njia nyingine kama wana wa Mungu.
as children of kingdom. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
And my last point,
Na hoja yangu ya nne,
we are supposed to look up in faith.
tuangalie kwa imani.
Looking up in faith.
Tuangalie Mungu kwa imani.
Having faith in God.
Tukiwa na imani kwake Mungu.
I want us to look at Psalms 34.
Zaburi 34.
Psalms 34.
Zaburi 34.
Of David when he changed his behavior before Abimelech so that he drove him out and he went away. I will bless the Lord all the time. His praise shall continually be in my mouth. Let's look at verse number 5.
Tukaangalia mstari wake wa 5.
Those who look to him are radiant, and their faces shall never be ashamed.
Wakamwelekea macho watatiwa nuru, wala nyuso zao hazitaona haya.
Let's go to 7.
Mstari wa 7.
The angel of the Lord encamps around those who fear him and delivers them.
Malaika wa Bwana hufanya kituo, akawazungukia wamchao na kuwaokoa.
Let's go down.
Tuendelee.
Oh, taste and see the Lord is good. Blessed is the man who takes refuge in him.
Onjeni muone ya kuwa Bwana ni mwema. Heri mtu yule anayemtumainia.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Our God is there for us.
Mungu wetu yuko pale kwa ajili yetu.
Let's look up to where he is in faith.
Tumuangalie kwa imani.
Don't trust in men.
Usitumainie wanadamu.
Let not all your trust be in men,
Usitumainie wanadamu peke yao, lakini uangalie Mungu.
but God who is up there. He's promising us good thing.
Yeye ametuahidi mambo mazuri.
In fact, if you look at that Psalms, there's somewhere he's talking about lion. I don't know whether it's 10 or 11.
Na ukiangalia Zaburi hiyo
Yes, verse 10.
mstari wa 10,
This is God who is talking these words.
na ni Mungu anaongea maneno haya.
He's telling us the young lions suffer
Anasema ya kwamba wana simba hutindikiwa,
want and hunger.
huona njaa,
But those who seek the Lord
bali wamtafutao Bwana hawatahitaji kitu chochote.
lack no good things. This is our God, whom we look up to in faith.
Huyo ni Mungu wetu ambaye tunaangalia katika imani.
Looking unto God in faith.
Tukiangalia Mungu kwa imani, tukimtumainia.
Trust in God. The Bible is telling us the young lion may suffer,
Biblia inasema ya kwamba wana simba hutindikiwa,
but you will not suffer,
lakini sisi hatutakosa,
because God is our dwelling place.
kwa maana Mungu ni makao yetu.
It is my sincere prayer that we shall look for God in faith.
Na ni ombi langu ya kwamba tuangalia Mungu kwa imani.
There is a big topic about faith,
Kuna ujumbe mkubwa sana wa imani.
starting with our father of faith, who is Abraham.
Tukiangalia baba yetu wa imani,
So let's trust our God.
tumtumainie Mungu,
Let's look up to him in faith, and we shall be well.
tumwangalie kwa imani, na mambo itakuwa sawa, na tutaendelea mbele, na tutaongezeka, na tutabarikiwa, tutaponywa, kwa maana huyu ni Mungu wetu na sisi ni wana wake.
We shall progress. We shall increase. We shall be blessed. We shall be healed, because this is our God. And we are his children. We are his children.
Sisi ni wana wake.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Have we gotten the meaning of the GRAVICOFA? Have we broken down that difficult term?
Najua ya kwamba tumeelewa maana yake GRAVICOFA.
Gratitude, vision, compassion, and faith.
Gratitude, vision.
Compassion and faith. That we are supposed to look back with gratitude
Tuangalie nyuma kwa shukurani
for what God has done in our lives.
kwa yale Mungu amefanya katika maisha yetu.
We look forward with a vision
Tuangalie mbele tukiwa na maono
for what we expect God to do for us.
kwa yale ambayo tunatazamia Mungu afanye katika maisha yetu.
We look around among us with compassion,
Tuangalie katikati yetu tukiwa na huruma,
exercising love and kindness.
tukifanya matendo ya huruma.
And to cover it all,
Na zaidi ya yote
we look up in faith
tuangalie tukiwa na imani
to our Jehovah.
Mungu, tukiangalia Mungu wetu.
May God bless you
Na Mungu wetu akawabariki
as we practice GRAVICOFA.
tunapoangazia na kuangalia GRAVICOFA. Amen.
Amen. Praise the Lord. Let's appreciate the Lord once again. Praise the Lord. I thought it's a biological term. But you can now see it has been broken down to be gratitude, vision, compassion, and faith. Bwana asifiwe sana. Nasema Bwana asifiwe sana. That's a very powerful word. Especially when you talk about, say, gratitude. Because of our fallen nature, righteousness, inakuanga imehold so much negatives. So much negatives. If we are to apply gratitude, we will have less divorces, separation. We'll have less gossips. We'll have less negatives. Because what happened is, because of the fallen nature of man, anapenda kustore what hata Mkikuyu hakuwa ameokoka vizuri, lakini aingĩ mataraga maimwo no ti maheo. Many people will say, I was not given that, but not what they have been given. That is why Psalms actually 50 verse 14, part A inasema, offer unto God thanksgiving. And thanksgiving is a doctrine through the Bible. Because as we have more thanksgiving, you will have less negatives. Bwana asifiwe sana. Hata kama unakosana na mume wako ama mke wako, utakuwa unasema huyu kuna kitu ametitendea kizuri. Lakini jambo moja inaweza ona mambo imeharibika. Rafiki mmekuwa naye miaka nyingi, kitu moja tu hasemi huyu mtu kuna jambo alifanya. Because subconsciously we allow the deposits of negative to be there. But that shall not be our portion. That's that we have taken a medicine called GRAVICOFA. Eh? Eh? There are many people who are talking about humble medicines. Nasema utakula hii, utakula, and they use many big terms. Avocado na mambo kama hayo. Sasa ukule nini? Glavi. Tell somebody GRAVICOFA. Eat GRAVICOFA. Praise the Lord. As you eat that, ukikula hiyo tunda inaitwa GRAVICOFA. Praise the Lord. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Can you tell somebody, have you taken GRAVICOFA? Praise the Lord. Unakula hiyo, ukikula hiyo, you'll have a clear direction. And I love the way he began, that a journey requires direction. A journey without direction is not a journey. Bwana asifiwe sana. Safari ukiamua ni safari na hujatoa direction namna hii, hiyo si safari. Lakini safari yetu ya mbinguni inatakiwa ikue namna hiyo. It has direction. We know where we are going. And one thing, or the four things, is that, but the gratitude that began, that is something that we require all the time. Gratitude will make even some stress levels zikuje chini. Kuna watu tu kama wako na gratitude, blood pressure itapona. Yaani damu itarudi kwa, because there's so much God has given us.
Now that he has given us life, we know Jesus. You know, by knowing Christ. Eh? Tulikuwa kwetu pale, we were laying down, we were resting a body of one of my relatives. Na tulikuwa na Pastor Mary. Pastor Mary nilikuwa namuonyesha my classmates. Mwambia huyo ni classmate, huyo unaona ako na kofia hiyo. Huyo ni my classmate. Eh? Nikipita hapo kwa plot, gure, gure, Stanley. Because that is what they knew. As a pastor was wondering, who are they calling? Because now hapo niko nyumbani. Praise the Lord. But when you look at what Jesus has done, kama ungekuwa na Yesu. Uliza mtu, kama ungekuwa na Yesu. Let me tell you. Sam, wengine tungekuwa tuzaa sikwa 6 ama 7 foot. Na tungekuwa tusasa horika. Lakini Yesu kukuwa na wokovu ni jambo linatufanya tufurahie Mungu. Bwana asifiwe sana. Nasema Bwana asifiwe. Uso yako hiyo haijakatakatwa na meno, isipokuwa ni ile imetoka kwa natural. Zingine zingekuwa zimetolewa in a natural way. Na kwa wewe umechokozana, meno moja hakuna. Sasa unaweza hesabu hili ilitolewa na Kamau, ikatolewa na fulani, na ingine na mke wako ama na mume wako pengine ndiye alikutoa. Bwana asifiwe sana. We have every reason to thank nani? Yesu. Ya kwamba alituvuta wakati tulikuwa tunapotea, tukawa na Yesu. There is every reason to thank God. Hata kama ni kuna nini saa hii, you have every reason to thank God. But don't allow the foreign nature to deposit in your subconsciousness a lot of negative. That is what is killing people. Jimmy, that is what is killing people. Ya kwamba kazi yako tu ni kumeza. Utatufundisha hiyo ingine, the negative of gratitude, the negative of having. Ukuje sasa na hiyo message ya hiyo, ndio tuseme hiyo tunda ambayo umekula naye tulitoe. Vitamin zingine zisizo za hii, wachana na hizo vitamin. They are negative vitamins, they will cause you sickness. Pastor, hizo negative, hiyo itakupatia negative. Ita deposit sicknesses. Tuko pamoja? Are you getting this? Somebody say GRAVICOFA. Bwana asifiwe sana. Ambia mtu mwingine, wewe kula hiyo tunda. This is an introduction of a new. It's a grafted fruit. Unaona iko na vitu nyingi. It's something grafted. Praise the Lord. Can we appreciate the Lord for the word in Jesus' name as we arise up? Let's arise. Hallelujah.
In the darkness, my God, that is who you
Yes, Lord. Yes. That is who you are, our God. You are way maker. You are miracle worker. We thank you. We bless you, Lord. That is you. Yes, Lord. Bless you, Lord. Bless you, Lord. In that mood, in His presence, as we are in the presence of God.